Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, leo tupo wawili, Miss Minza kidogo ana uzuru, kwa hiyo mtamwona kwenye vipindi vingine. Nipo na Uncle G hapa pembeni na mada bwana ya leo ni kuhusiana na mambo gani muhimu au vitu gani muhimu vya kuvizingatia ili uweze ama muweze kuishi kwenye mahusiano ya ndoa kwa muda mrefu. Mambo ya kuzingatia. Nipo na Uncle G hapa, tutaenda kuzungumzia yapi ya kuyazingatia unaposikia watu wamefanya sherehe ya kusherekea kwa uwepo wao kwenye ndoa kwa miaka labda 25, 20, 30, 50, mambo gani wengine 10, mambo gani hawa wameyazingatia.
50.
Kwa hapa sisi kwa namna ambavyo tulipata kuzungumza na watu mtaani, maoni yale ya nyuma ya kamera yale yani ambao unayapata, lakini pia kuchanganya na sehemu mbalimbali tumepitia, lakini pia namna ambavyo tunafahamu kwa kutumia pia na ubongo wetu, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna ubongo pia. Uncle G, mengine tuna uzoefu nao.
Na mengine tuna uzoefu naye.
Uncle G, siku hizi ndoa zimekuwa za tofauti sana. Ushawahi kushuhudia watu wanaoana leo baada ya miezi 6 ni hakuna kila kitu yani.
Kuna kauli napenda kuitumia, unaoa kwa milioni 5 au milioni 5 siku hizi ni ndogo kwa
Ndogo bajeti inaenda mpaka milioni 12, milioni 20.
hiyo mahali milioni 5, mahali milioni 5 kujumlisha michango ya wadau, harusi milioni 15, lakini navunjwa kwa kifurushi cha shilingi 500.
Hiyo ni mahali bajeti ya sherehe.
Yaani message tu siku hizi inavunja message ya simu siku hizi inavunja ndoa. Tena wakati mwingine hata message ya mtu aliyekosea namba.
Sawa, tuanze nao wanakuwa tukija kwenye mambo ya kuyazingatia utakuja utaunganisha hawa wamekosa nini, kitu gani wamekikosa hawa mpaka wanafikia huko kuachana, na imekuwa kawaida siku hizi tofauti tukiangalia wazee wetu.
Siku hizi talaka bwana zinauzwa. Yaani sijui niseme zinauzwa, sijui zinagawiwa, sijui nitumie Kiswahili gani. Yaani utoaji wa talaka kwa sasa hivi umekuwa ni kitu cha kawaida sana. Miaka ya nyuma mimi wakati nakuwa nilikuwa naamini talaka ni kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Lakini siku hizi bwana talaka hazina dini tena.
Kumbe ilikuwa ni mafikirio yako.
Labda sijui alikuwa ni mafikirio yangu, sijui ilikuwa ni uhalisia. Kuna wakati nawaza labda pengine ni kwa sababu nilikuwa mtoto sijui mambo. Lakini hata kama ni hivyo hapana. Yaani matukio nayoyaona leo hayapo. Laiti kama ingekuwepo zamani basi ningeyaona. Hata kama nilikuwa mdogo. Kwa sababu kama ni watu kupelekana mahakamani kwa sababu ya mambo ya ndoa, manake ningeyaona. Kwa nini niyaone leo? Manake leo ndo yameongezeka.
Yameshamiri.
Sasa kitu gani kinatokea hapa? Nataka nikurudishe nyuma kidogo, alafu ndo nije nijibu swali lako. Kwa kawaida ndoa ni siku 90. Siku 90 kwa maana kwamba huyu alikuwa kwao na huyu alikuwa kwao. Wanapokuja kukutana pamoja wanafurahiana ndani ya miezi 3. Sijui nikisema miezi 3 unanielewa? Yaani hii miezi 3 huwa ni miezi ambayo kila mtu ana uwezo wa kumfanyia chochote mwenza wake au kutoa ahadi yoyote mwenza wake, ili hali hata inaweza kuwa nje ya uwezo wake, kwa sababu hawa watu wamekutana pamoja, hawajuani.
Ya uwezo.
Yaani Mwafrika mimi wanasema mfano hata kwenye uchumba watu wanachunguzana kwenye uchumba, lakini kuna vitu hawawezi kujuana kwenye uchumba. Kwa hiyo inapopita miezi 3 kuendelea pale sasa ndo tayari ndoa imetoka, yanakuja mashikolo mageni pale. Ina maana kama mwanaume au mwanamke alikuwa anakoroma, hapo ndo anaanza kuonekana anakoroma. Kama kuna mtu ana kovu, hapo ndo kovu litaonekana. Kama kuna mtu akilala sio anatema udenda, hapo ndo itaonekana. Mapungufu yanaanza kuonekana.
Kuonekana.
Maana yake Tayari yale ambayo yalikuwa hayaonekani yanaanza kuonekana, na ndo kipindi ambacho mtu anaanza kuwaza, au nimewahi kuolewa au nimewahi kuoa. Yaani maswali yanakuwa ni mengi, au huyu mtu hakuwa sahihi kwangu, mbona yuko hivi, mbona yuko vile. Sasa unakuta mtu labda ni jinsia ya kiume, kipindi ameoa, akienda kazini alikuwa anamwaza mke wake, akifika kazini anamtumia message, baby, nimefika kazini. Akienda kunywa chai, baby, ndo muda napata chai. Akila cha mchana, baby, nimekumisi, ndo naenda kupata lunch. Baby, ndo narudi nyumbani. Saa 11, saa 12 yuko nyumbani. Imefika muda, majukumu ni mengi, kazi ni nyingi, anafika kazini kimya kimya. Muda wa chai kimya kimya. Hakuna yale mawasiliano. Kinachotokea sasa ni kwamba huyu mwanamke atawaza tayari chibaba wangu ameshapata mwanamke mwingine. Ndo linakuja zoezi sasa la kuanza kufuatiliana. Mwanamke yeye huwa anataka ajue nini kinambadilisha chibaba wangu. Kwa hiyo pale tayari inawezekana kuna mtu labda ni kwa kukusudia au kakosea namba. Huyu mwanamke akikuta message tayari ndio inaweza ikavunjika kuanzia miezi 3 na kuendelea. Lakini pia kuna baadhi ya wanaume, sio sema tuanze na simu.
Tuanze na message.
La message au kupigiana simu. Lakini pia kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda kufuatilia simu za wake zao. Manake itafika muda mimi huwa nasema, yaani ukishaona mwanamke umemuoa ni mzuri. Na kama ni mzuri, manake tunatarajia mwanamke ambaye ni mzuri lazima atongozwe na wanaume wengi. Ukiona mwanamke wako hatongozwi, kuna tatizo. Kutongozwa, mimi huwa nasema halina shida kabisa. Kutongozwa ni dalili ya kwamba huyu ni mzuri. Ila swala la kukubali na kukataa liko ndani ya mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kukutana na message kama hizo au simu zinapigwa kwenye simu ya mwanamke wako, wewe unapokea. Mwisho wa siku utamwona mkeo ni malaya, utamwona mnaachana. Na nje na hizo nilizokuambia, ni kweli hata wewe unaweza kuwa na uzoefu. Kipindi hujaoa mkeo na unapoishi naye sasa hivi tofauti. Kwa sababu inawezekana kipindi hicho ulikuwa unampigia usiku kucha, hata kifurushi kikiisha unaikopa, Leo unapiga tena.
Unapiga tena.
Ila leo huwezi.
Mambo mengi.
Sasa yeye mwanamke anaweza asikwambie. Lakini kile kitu kinamtia mashaka, mbona haya mambo hayakutokea?
Au kuna mwingine anapigiwa.
Au kuna mwingine anapigiwa. Kwa anapotokea jamaa mwingine jobless fulani tulipo mtaani huko, nikaanza kumtumia message mkeo, mkeo anaanza kubadilisha mawazo ya kuona huyu mtu ni wa maana kuliko wewe ambaye unashindwa kutuma message kwa sababu unamtafutia yeye. Kwa wanawake wengi wamejikuta wanachepuka kwa sababu ya kubeba ile akili ya zamani wakati ni wachumba. Na mara nyingi unajua uchumba kwa sisi, sijui niseme wa Afrika, tunaanzaga yani ni wadogo, hatujaanza kuwa na majukumu. Sasa ukishaingia kwenye familia, majukumu hayo yanakuwa ni mengi. Unakumbuka una nyumba, unakumbuka sijui kodi ya mwenye nyumba, sijui huku mama mkwe anaumwa, sijui baba yako anaumwa, sijui mama yako anaumwa, yaani muda wote kichwa chako kimechanganyikiwa. Kwanza anza kutuma baby, sijui sweet, honey, unaona, huo muda sina. Kwa hiyo wanawake pia wanajikuta wanaingia kwenye kuchepuka kwa sababu ya pengine kuna faraja za simu wanazikosa. Kwa simu zimekuwa ni chanzo cha kuvunja mahusiano kwa sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa. Lakini nikija kuongelea ile la majukumu, ili nitazungumzia kwa upande wote kwa sababu ya muda. Wanaume tuna majukumu mengi sana ya kufanya ya utafutaji wa fedha. Lakini pia siku hizi wanawake wanajaribu kufanya majukumu tunayoyafanya wanaume. Lakini hata kama mwanamke hayuko kwenye majukumu kama tunayofanya wanaume ya utafutaji wa fedha, pia nyumbani kuna majukumu mengi sana ya kufanya. Kuna kufua, kuna kupika, kuna kuosha watoto, sijui tena wana vikoba vyao, mara sijui Kuna wengine unakuta labda kama ni mambo ya dini hayo, katikati humo inatakiwa aende kwenye nyumba ya ibada. Kama Wakristo unakuta labda ni mwanakwaya anaenda kufanya mazoezi, na anapoenda kufanyia mazoezi ni mbali, pengine uchumi hauruhusu kutembea na usafiri, anatembea na miguu, akirudi amechoka na nini. Kwa inamletea uvivu wa kushindwa kutoa baadhi ya huduma kwa mwanaume. Inapopelekea hivyo, basi mwanaume naye anaona sitaki kugombana, mke wangu nampenda sana, sitaki kugombana naye, wewe nikajitafutie mtu wa kuwa ananiburudisha, maisha mengine yanaendelea.
Yanaendelea.
Na mwanaume kwenye utafutaji pia hivyo hivyo, mtu anapambana kuanzia asubuhi, anarudi amechoka, akiambiwa namna gani, anasema kesho, kesho, akiambiwa kesho, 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 mama anasema ngoja nitafute mtu wa kunisaidia majukumu, kumsaidia majukumu ili nisigombane naye na maisha mengine yaendelee. Sasa nadhani tuje sasa kwenye mada yenyewe ambayo umeitambulisha, mambo muhimu ya kuyazingatia.
Ipo mambo gani ya kuzingatia muhimu ambayo ya kuyazingatia ili ndoa ziweze kuishi ama kudumu, au wale wa mpaka zile ahadi za kufa na kuzikana,
Kufa na kuzikana. Mimi Afrika naweza nikawa niko tofauti.
mpaka kifo kitutenganishe.
Naweza nikawa niko tofauti na mitazamo ya watu wengine. Lakini naweza nikasema kubwa ambalo naweza nikabeba pointi zote nitakazoziongea ni kwamba kila mtu aogope na ajiepushe kujua ukweli wa mwenza wake. Si kama naeleweka hapo? Yaani wewe Mwafrika usiujue ukweli wa mwenza wako, yani mke wako. Mimi Uncle G nisiujue ukweli wa mke wangu. Kwa sababu Mwafrika, mimi na wewe hapa tupo hapa kazini, tunafanya kazi, ndio. Lakini muda huu mimi au wewe hatujui wake zetu wako wapi na wanafanya nini. Lakini tuna amani. Sio, umenielewa? Lakini vipi ungekuwa umekuja hapa, mkeo umemwekea mlinzi wa kumfuatilia, alafu hapa tunafanya kipindi, unaona message imeingia kwamba bwana, nimemwona mkeo amebebwa na fulani, wameingia loji fulani.
Wa kumfuatilia.
Message umeiona hapo, tutafanya kipindi.
Hamna kazi.
Si umenielewa? Kwa hiyo maanake ukweli, kujua ukweli ndiko kunakoharibu ndoa. Ila kuto kujua ukweli kunafanya watu wamalize ahadi yao ya kufa na kuzikana. Kwa hiyo point ndogo ndogo ili kwa point kuu. Ndio maana nikasema point nitakazoziendeleza huku utakuja kujikuta zinabebwa na hii ya kujitahidi kuwa mbali na kujua ukweli, kujiepusha kujua ukweli wa mwenzako. Swala la kwanza ni kwamba ukishaingia kwenye majukumu ya ndoa, hutakiwi kujua ukweli kuhusu mke wako, hasa kwenye masuala ya kufuatiliana. Iwe kwenye simu, iwe kuwekeana walinzi, yaani iwe kwa namna yoyote. Mfika kuna watu wako kwenye ndoa, mambo wanayoyafanya ukiyasikia utacheka. Mtu nakuta mfano guest house za hapa mjini, kila guest kuna mtu kamuweka na anamlipa. E bwana, ukiona mke wangu nipe taarifa.
Ukishaona utamwacha au utaendelea naye?
Sema naelewa? Kuna watu wameweka hicho kitu, naona huyu tayari amejiandaa kuvunja ndoa yake mwenyewe. Unajuaje kama mkeo atapelekwa guest? Kuna mageto. Mageto ya washikaji hawana huko, si wanawake wanapelekwa? Watu wanapeleka mapolini. Kuna watu tena siku hizi kama mijini, sijui kama huko yapo. Ila mjini kama Dar es Salaam ukiona gari imeanza kutikisika jua mtu kaisha humo. Watu wana njia nyingi. Kiufupi binadamu hachungwi. Binadamu mwenye akili timamu hachungwi. Yeye mwenyewe anajichunga, anajua hili ni baya, hili ni zuri. Kama kaamua kufanya, hata ungemwekea CCTV camera, sijui vitu gani, mpaka kumfunge GPS kwenye mwili wake, ana uwezo wa kufanya alichokikusudia. Kwa tujiepushe kufuatiliana kwa namna yoyote ile. Lakini tunakuja kwenye jambo lingine ni kwamba kumbuka, kila mtu hapa amelelewa kwao na wewe umelelewa kwenu.
Una tabia zako, huyu ana tabia zake. Kwa hiyo mnapokutana pamoja mkaishi pamoja, hamwezi kubondi mkawa kitu kimoja kwa 100%. Isipokuwa inatakiwa kila mtu awe mwepesi wa kupuuza ama kusamehe madhaifu ya mwenza wake, kwa sababu unaweza ukaoa mwanamke au tuseme kwa wanawake sio sana, lakini kwa wanawake huwa ni mbaya zaidi. Unaoa mwanamke mfano mchafu, usipomvumilia huwezi kuishi naye. Unaoa mwanaume mchafu, unaolewa na mwanaume mchafu, tena wanaume wachafu ndo wengi sana. Mwanamke usipoweza kumvumilia huyu mchafu, huwezi kuishi naye, lazima umpuzie uchafu wake, au kama unaweza kumsaidia kwenye hicho kipengele ambacho kinakuchefua, msaidie ili muweze kunyoka kwenye mstari mmoja. Lakini kitu kingine ukiachilia mbali kusamehe na kupuuza, kitu kingine ni kutambua kwamba hata ukimwacha huyu unaweza kukutana na mtu ambaye ana matatizo makubwa, yaani mwenye madhara kwako makubwa kuliko huyu. Tunaona kuna wengi ambao waliacha wake zao, anaacha wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kuja kukutana watano, hiyo kisiki baba, yaani ndo anakuja kumuondoa kabisa duniani. Yaani majanga yote, yaani mtu unapiga ujanja wako nao ujue uliofanya kwa fukuza hiyo chuma haitoki baba, yaani haitoki.
Unakutana na chuma.
Kwa hiyo yule ambaye ulimpenda mwanzo, jaribu kumfanya yule unayemhitaji, yaani vile ulivyokuwa unamuona mwanzo, basi mtengeneze awe yule ambaye unataka awe vile vile. Yaani kwa mabadiliko kwa binadamu ni ya kawaida, lakini mabadiliko yanatokeaje? Kama nilivyoanza kusema mwanzo, wakati yule mtu alikuwa anatoka kwao anakuja kwako, mnakutana au mlikuwa mnakutana mtaani, ulikuwa unamuona anakufaa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ulikuwa huvibebi wewe, alikuwa kuna mtu anakusaidia. Na ndio maana Mwafrika watu wengi wanaona ni bora achepuke na mke wa mtu kuliko kuchepuka na binti wa mtaani, kwa sababu huyu mke wa mtu kuna mtu anamhudumia baadhi ya vitu. Na ndio maana wanawake wengi ana uwezo wa kumwacha mume wake kwa sababu ya ahadi ya kijana aliyesema achana na mume wako, mimi nitakuoa. Halafu baada ya kumwacha mume wake, huyu kijana anamkimbia, kwa sababu yale majukumu ambayo yalikuwa yanabebwa na yule yametolewa kule, yanaletwa kwa huyu ambapo hawezi kuyabeba. Fuatilia sana, ni ngumu sana mwanamke kutoka kwa mtu mwingine aje kwa huyu wawezane, huwa inakuwa ngumu. Wanaweza wakaishi kwa kipindi kifupi, baadaye mambo yanaharibika. Na mara nyingi wao wanajua kwamba huyu mwanamke akitoka kwa mwanaume, kwanza watagawana mali, kwa mimi nitafaidi hizi mali, zikiisha anaondoka.
Okay. Kwa kumalizia hapo sasa, neno gani la kwako, kwa sababu wapo tunaona wanasherehekea miaka 20, 30, 50. Sasa vijana tufanyeje na sisi? Yaani kwa kumalizia tu ushauri wa mwisho kabisa, tufanye nini?
Cha kwanza kabisa ambacho nataka kumwambia mtazamaji ni kwamba kwanza usitumie ndoa ya mtu kutibu ndoa yako. Hicho kitu huwa hakipo. Hakuna mwalimu sahihi wa ndoa yako wewe. Yaani dawa au tiba ya ndoa yako iko mikononi mwako wewe, kwa sababu huyo mtu wako wewe ndio unayemjua, wewe ndio unayemfahamu mapungufu yake, madhaifu yake. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, kama utakubali madhaifu ya mwenzio, utakubali mapungufu ya mwenzako, inaweza kukupelekea mkaishi miaka mingi, kwa sababu mkiishi ndoa ya migogoro, familia yenye migogoro, hapa kati kuna mmoja lazima aondoke mapema, kwa sababu mtapigana matukio, afu kuna mmoja atakuwa na matukio makubwa ya kumshinda mwenzake. Sasa huyu mwenye matukio atakayomshinda mwenzake lazima atoke mshindi mmoja. Kwa hiyo ili kuepuka hilo ni kwamba ni kujitahidi kama ambavyo mlipendana mwanzoni. Hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuwasaidia Muweze kukua pamoja, kuzeeka pamoja, tuone mnafanya anniversary ya miaka sijui 25, miaka sijui 50, naweza mkafanya hata miaka 60. Inategemea. Na kingine pia cha mwisho kabisa, nini wafanye ni kwamba wasiruhusu stress. Stress Mwafrika zinaua watu wengi sana. Yaani zinaua mwili, zinaua roho kwanza, zinaua mwili na zinaweza kuua pia hata mambo mengine, hata utafutaji sijui nini. Yaani wewe huwezi kutafuta pesa wakati yani
Yaani tunasema zinaua na akili.
akili inaganda, yani huwezi kufikiria vitu vya maana, huwezi kufanya vitu vya maana. Yaani kwanza mpaka unaishi kama unaona unakufa kesho. Kwa hiyo pia inaleta athari kubwa sana kwa wale kizazi unachokitengeneza, wale watoto unaowazaa, unawacha kwenye mazingira magumu, badala ya kumaliza umaskini kwenye kutengeneza generation ambayo inaepuka umaskini, unawafanya tena watoto wako wawe maskini, wawe ombaomba kwa sababu tu ya stress zako, kwa sababu ya makosa yako wewe na mzazi mwenzako. Kwa hiyo ninachokiomba tu kwa kila mmoja ni kwamba kama umemuoa mtu au umekubali kuolewa na mtu, maanake tunaamini ukioa unatoka kwenu, ukiolewa unatoka kwenu, mnaenda kuanzisha familia yenu. Ina maana kama ulikubali kutoka kwenu ukaenda kuungana na huyo mtu, maanake ulikubali kila kitu, ulimpenda kama alivyo. Kwa kama ulimpenda kama alivyo, jaribu kuangalia ni kitu gani kimembadilisha na kwa nini, ili uweze kumsaidia na kumweka kwenye njia iliyo sahihi. Naweza nikamaliza kwa kusema hivi.
Asante Uncle G na mtazamaji, naamini umepata kitu hapo kwamba kitu gani au mambo gani muhimu ya kuyazingatia ili muweze kuishi kwenye mahusiano ya ndoa kwa muda mrefu. Yawezekana wewe unaotazama upo kwenye ndoa, au pia yawezekana pia haupo, au yawezekana ndio upo kwenye mpango kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Lakini kuna wengine wapo kwenye mahusiano wanaishi mke na mume, lakini bado hawajafunga pingu za maisha, lakini kiserikali hawa wanatambulika. Mkishaishi tu ndani tayari kuna ambao wanakuja baadaye wanasema kuja kukamilisha ndoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia aliyozungumza Uncle G. Tunakazia tu pale pale simu huyu,
Chanzo cha kuvunja ndoa na mahusiano ya watu.
yani chanzo cha kufunga ndoa. Na mimi nitarudia pale kwa kumalizia kwamba ni ujinga na ni upumbavu kutumia simu ambayo imeletwa kwa ajili kurahisisha mawasiliano, lakini nyie mnayafanya yawe ni kirahisishi cha kuvunja mahusiano.
Na ni kosa pia kutumia simu ya
Na ni kosa pia kutumia kisheria, kutumia simu, kushika simu ya mwenzako bila simu yake.
Na ndio maana kila mtu ana simu yake na inasajiliwa
Na ndio maana sio simu ya mezani, hii ni simu ya mkononi.
ya mkononi na inasajiliwa.
Hatusemi hivyo kwa sababu labda tunasherehekea au labda tunafurahia watu ku chat na lakini kila mtu ana siri zake za kwenye maisha. Unaweza kukuta simu yangu mimi kuna watu nazungumza nao mambo ya kazi au vitu vingine. Mambo ni mengi duniani, lakini sio lazima mpaka mke wangu fanyaje naye ajue. Na yeye pia ana ndugu zake, ana mambo. Kwa hiyo ukishampa simu yake tu, hiyo ni ya kwake. Hutakiwi kujua anatumiaje, hiyo haikuhusu. Wewe fanya mambo mengine. Japo unasema simu yangu nisishike. Shika, ukishika utalia, tutajua mwenyewe.
Unajua Mwafrika kama sisi, Mwafrika unajua kama sisi kwanza kwa kazi tunazofanya ni rahisi huko nyumbani saa 5, saa 4 usiku unapigiwa simu na sauti ya kike, anahitaji kazi, umfanye kazi.
Ya kike ni kawaida. Mfanye kazi.
Kwa hiyo pia hili sijaliongelea, lakini kuna baadhi ya watu kwenye mahusiano wanafanya kazi za wenzao ziwe ngumu kwa sababu ya kuwawekea masharti ya mawasiliano.
Na wanakosa pesa, wanaweza wakakosa vitu muhimu kwa ajili ya maisha yao kwa sababu ya wivu na vitu vingine.
Vitu muhimu sana. Kama mimi simu yangu haizimwi. Mimi simu yangu huwa haizimwi kabisa kwa sababu najua muda wote naweza nikapata wito wa kazi.
Sawa, asante sana Uncle G, kamalizia hivyo na mimi ni Mwafrika. Mtazamaji, weka maoni yako, una kipi cha kutuandikia hapo kwa uzoefu wako.